وفق أمة محمد في الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. يا علم شر ما يكون، اكفنا شر ما يكون قبل لا يكون حتى لا يكون. يا علم شر ما ينزل.
Wa mji huu adhabu kutoka mbinguni kwa sababu ya uchafu wanaofanya. Ni Qur'ani 29:34. Ushoga na usagaji utokomezwe popote.
Wilaya ya Mkalama wametoka Ilunda.
Haya. Warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo katika utambulisho huu nianze na viongozi yako kwa wazazi, na mtoto anapotoka shule, mzazi inatakiwa usiwe mkali, inatakiwa ukae na mtoto wako vizuri. Ukimuuliza kwa upole anaweza akakwambia jambo, lakini kuwa mkali, hata kama amefanyiwa jambo hawezi kukwambia kwamba kuna jambo fulani limetokea.
Kwa hiyo wito wangu mimi kutokana na haya sasa, kuanzia walimu, wazazi, tupate muda wa kusema. Sasa hivi sio muda wa kuoneana haya. Watoto tuwaambie ukweli, tuseme nao ukweli, tuwaambie waziwazi kwamba hili ni janga, ni janga kubwa ambalo leo linatusikitisha sana na linatuhuzunisha sana.
Mmomonyoko wa maadili inaanzia chini huku kwa watoto. Ndio maana hawa watoa misaada wanaanza kutudanganya kwamba wanaanzisha shule za chekechea. Kumbe tunajua kisayansi kwamba mtoto unaweza kumbadilisha akili yake kati ya umri ya miaka 4 mpaka 9. Ndio maana sisi katika Qur'ani tukaambiwa mtoto akianza umri wa miaka 4, 7 mfundishe kufunga, kusali na kila kitu. Akifika umri wa miaka 9 mtandike viboko afanye. Sasa hawa wamechukua elimu hiyo ya Qur'ani wanatukumisha kwenye mambo machafu. Wanafanya kuwafundisha watoto wetu ushoga huku chini. Sasa sisi tunataka shule zetu zirudishe masomo ya dini. Dini ya Kiislamu wawe na vipindi, dini ya Kikristo tuwe na vipindi vyao. Ni dini peke yake ndio itakuwa mkombozi wetu sisi. Dini tunakwambia kwamba ushoga ni haramu, usagaji ni haramu. Dini tunakwambia kwamba mzazi ni nani. Dini tunakwambia kwamba mheshimu mtu mkubwa. Lakini katika masomo yetu ya secular haya sengine natuambia kwamba wewe na babako mko sawa. Haiwezekani. Sasa sisi tunaomba sana katika ombi letu kuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba masomo ya dini yarudishe katika mfumo wetu.
Na katika janga hili wapo jamaa zetu, wapo ndugu zetu, wapo marafiki zetu ambao wanaolisimamia jambo hili. Ikiwa sote tunamwamini Mungu na Mtume, hata kama ni baba zetu tusiwe ni wenye kuwapenda, hata kama ni kaka zetu tusiwe ni wenye kuwapenda, kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mawakala miongoni mwao ni katika sisi wanaowawakilisha hao ambao wanaotuletea ubaradhuli, uhanifi, ni hao ambao wako nje, mawakala wao ni sisi miongoni mwetu, na wananufaika kupitia hizo NGO zao. Wito wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida, tunaiomba serikali isipuuze maoni na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mwakyembe Juu ya kuzitaja wazi wazi hadharani NGO na taasisi zinazohusika na uhanithi na ubaradhuli zichukuliwe hatua mara moja. Ya Jamhuri ya Muungano wa serikali yetu ya Tanzania haikubaliani na hili. Sasa ni wakati mwafaka wa Watanzania kwa ujumla, Waislamu, kuisoma vyema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitambua na kuhakikisha tunadai haki zetu za kimsingi kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo ilivyoainishwa hapa na mwakilishi wa kitengo cha dawati la jinsia. Ameeleza wazi wazi ibara zilizo katika sheria na katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapinga vikali mtu kuingiliwa kinyume na maumbile. Ikiwa ni mke kuingiliwa kinyume na maumbile, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapinga. Sasa ni wakati rasmi wa Watanzania wote, Waislamu wote kuhakikisha vipengele hivi vya katiba vinafanya kazi.
Ndugu zangu, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo sheria mama katika nchi yetu, hakuna kipengele katika katiba yetu na sheria zetu za nchi ambazo zinatambua kwamba mapenzi ya jinsia moja ni sehemu ya haki za binadamu, bali sheria zetu katika nchi zinaeleza kabisa kwamba kufanya mapenzi kinyume na maumbile ni kosa la jinai ambalo mtu akikutwa na hatia kwamba amethibitika kwamba ameshiriki na kufanya kitendo hicho, adhabu yake ni kifungo cha miaka 20 ama 30 ama kifungo cha maisha jela. Na sheria hizi zipo katika mahakama zetu. Lakini kiongozi wetu, rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, akiwa anazungumza na wanafunzi wa vyuo vikuu, alieleza kuhusu suala hili la kufuata mila na desturi ambazo hazitokani na mila na desturi zetu. Alieleza katika maneno yake kwamba haki za binadamu zina mipaka yake. Kila mahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe kufanya mambo ambayo si mila na desturi zetu. Haya ni maneno na nukuu ya kauli ya rais wa nchi yetu ya Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, akieleza.